Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru. Asante Mungu mwema kutukirimia tena neema ya siku nzuri ya leo, ili Bwana tukaweze kukutumikia wewe. Ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa sababu ya mkono wako ambao umetulinda usiku mzima, umetukirimia neema ya kuwa salama, umetukirimia neema ya kuwa wazima, umetukirimia neema ya wokovu wako, umetukirimia neema ya kuwa hivi tulivyo kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Asubuhi ya leo Jumanne hii nzuri, tunaziona rehema zako kwa upya kabisa. Nasi tunaungana na jeshi la malaika watakatifu kukutukuza Mungu mkuu kwa sababu ya uaminifu wako. Pokea Mungu sifa, heshima na utukufu. Tusamehe kwa sababu ya uovu wetu, makosa yetu na dhambi zetu, tulivyotafakari vibaya usiku vitandani mwetu, tulivyotafakari mabaya asubuhi ya leo. Bwana tuhurumie, tutakase kwa damu ya thamani katika roho, nafsi na miili yetu. Na ninaomba Roho Mtakatifu ukatujalie neema ya kwenda kusikia kutoka kwako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu wa mbinguni kwa ajili ya neema ya siku nzuri ya leo, na ninamtukuza Mungu kwa sababu nimeona matendo yake makuu hata kutukirimia neema hii ya kwamba twende tukamtumikie. Nimekuwa nikijifunza na wewe habari ya uaminifu wa Mungu. Tumekuwa tukijifunza jambo hili. Nilikuahidi kwamba nitakuletea mambo 10 yanayoonyesha uaminifu wa Mungu kila siku kwenye maisha yetu, kipekee kabisa katika miezi 7 hii ambayo Mungu ametupa neema ya kumtumikia katika mwaka huu. So far nimekwisha kukutajia mambo 5 ambayo tumeuona uaminifu wa Mungu wa kila siku katika miezi hii 7. Nilikueleza katika miezi hii 7 tumeona uaminifu wa Mungu ukileta mabadiliko ndani yetu. Nikakueleza tumeona uaminifu wa Mungu ukitupa sisi kuwa watu wa thamani. Nimekueleza uaminifu wa Mungu umekuwa ukitulinda sisi. Nimekueleza uaminifu wa Mungu umetupa utoshelevu kwenye maeneo yote katika maisha yetu. Hata Bwana akasema neema yangu yawatosha. Na jana jioni nikasema uaminifu wa Mungu hututegemeza sisi hata kwenye maeneo madhaifu. Neema ya Mungu, uaminifu wa Mungu umekuwa ukitutegemeza. Nilisema mengi kwa ajili ya jambo hilo. Asubuhi ya leo acha nisame jambo la 6 itusaidie kutujenga tena katika maisha yetu. Bwana mwenyewe anasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 14 na kuendelea, anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Yeye ni shahidi mwaminifu. Unakumbuka wakati tunaanza mwaka huu, Mungu alinena nasi akasema yeye ni Mungu mwaminifu, yeye si Mungu dhalimu. Tumeuona uaminifu wa Mungu katika mwaka huu kwa kiwango cha kipekee kabisa. Sasa jambo ambalo ninaliongezea leo la 6 asubuhi hii ni kwamba uaminifu wa Mungu hutusafisha. Uaminifu wa Mungu hutuosha. Uaminifu wa Mungu hututakasa. Mpendwa mwana wa Mungu, nyakati nyingi nimekuwa nikisema kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao Tunakabiliana na changamoto nyingi sana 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 sana. Changamoto hizi tunahitaji kwa kweli kutiwa nguvu na Mungu. Tunahitaji kuinuliwa na Bwana. Tunahitaji kufutwa machozi. Kwa nyakati nyingi Mungu hutuosha macho kama watoto wake, hutuosha machozi yetu ili tuweze kukaa vizuri. Hakuna katika maisha yetu haya mwanadamu ambaye huwa anapenda kuadhibiwa, anapenda kuwa disciplined. Hakuna anayependa, na ninaweza nikakuthibitishia watu wengi wanachukia kuwa disciplined, wanachukia kuadibishwa. Lakini kuadibishwa ni sehemu ya Mungu kutuweka sawa. Kuadibishwa ni sehemu ya Mungu kutupa nidhamu. Kwa kitabu cha Waebrania Mungu anajaribu kusema hili. Anasema mstari wa sura 12 kuanzia mstari wa 5 anasema, tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kwa kusema na wana, mwanangu, usiadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Mpendwa mwana wa Mungu, mstari wa 7 anaendelea kusema, ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo, tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana hakika wao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye Mungu Baba kwa faida yetu ili tuushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali ni cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa hayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyosheni mikono yenu iliyolegea na magoti. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anaweka wazi tusijisikie vibaya kurudiwa na Mungu. Mungu anapotuadhibu anatuosha, anatutengeneza, anatutengeneza. Mara nyingi huwa tunapinga hali zenye uchungu kwa sababu huwa zina wakati mwingine zinaibua hisia nyingi. Zinaibua hisia nyingi sana. Lakini Mungu ni mwaminifu, huwa anaruhusu kiasi kinachofaa cha kutuadhibu ili kutusafisha kutoka kwenye ubinafsi wetu, ili tuweze kutumiwa kwa urahisi na yeye. Huwa anaturudi, anatuadhibu ili kutusafisha kutoka kwenye uovu, makosa na dhambi. Ninapozungumza kwa habari ya kusafishwa, sizungumzi kwa habari ya kusafishwa labda uovu, makosa na dhambi. Hapana. Ninazungumza habari ya kusafishwa kwa sababu ya hali ya kurudiwa na Mungu. Si jambo ambalo wengi wetu tumelizoea wala tunalipenda. Wengi wetu huwa tunaona kana kwamba hakuna kurudiwa na Mungu, hakuna kuadhibiwa na Mungu. Watu wengi wamefikiri kukaa katika kipindi cha neema basi ndio kipindi cha kufanya dhambi alafu tu relax. Sikiliza ndugu, Mungu huwa anatuadhibu. Mungu huwa anatupa discipline. Na hii discipline Mungu huwa anatupa ili kututakasa. Tunapopata discipline tunatakaswa. Tunakuwa vyombo ambavyo vimesafishwa na kuwa imara katika kumtumikia Mungu. Kwa lazima Mungu atusafishe, na tunasafishwa kwa sababu ya kuadhibiwa. Wakati mwingine tunasafishwa kwa sababu ya kuteswa. Tunapopitwa kwenye mateso tunasafishwa ili tuweze kuwa vyombo vizuri. Hakuna mtu ambaye anamtumikia Mungu ambaye hawezi akapita kwenye mateso ili aweze mateso yanatusafisha. Ni njia ya Mungu kututengeneza, ni njia ya Mungu kutukarabati, ni njia ya Mungu kutuhuisha, ni njia ya Mungu kututengeneza kwa upya kabisa ili tuweze kustahimili. Yamkini umekuwa ukipita katika hali ya kutengenezwa na unajisikia vibaya. Wakati mwingine umeona kana kwamba umeonewa sana. Wakati mwingine umeona kana kwamba hukustahili. Nataka niombe Pamoja nawe. Kama ulifika mahali ukakata tamaa kwa sababu Mungu alikuwa anakuadhibu, na wako watu wengine hawajui kama Mungu anawaadhibu, nitaenda kuomba kwa ajili yako pia, ili unapopita kwenye kuadhibiwa ujue Mungu akupe notification kwamba hapa anakuadhibu. Ndugu, ukiwa unaadhibiwa na Bwana halafu usijue, itakupa shida sana. Nimeona mara kadhaa watu Mungu anawadiscipline, anawaadhibu, halafu wanasimama kwenye kiti cha hukumu kujiona wao ni watakatifu. Sikiliza ndugu, Mungu anabaki kuwa Mungu anapotuadhibu, anapotufundisha. Kuadhibiwa na Mungu ni kufundishwa. Kwa hiyo usijisikie vibaya. Hebu weka mkono wako kifuani nikaombe kwa ajili yako. Baba, ninaomba unirehemu mimi pamoja na mtoto wako huyu kwa jinsi ambavyo umekuwa ukituadhibu, na wakati mwingine tukawa tunajihesabia haki, wakati mwingine tukajiona sisi ni wenye haki, wakati mwingine tukajiona sisi ni watakatifu mno. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba uturehemu na ninaomba ututakase kwa damu yako Kristo katika roho, nafsi na miili yetu, na ninaomba Bwana ukapate kutusaidia. Mpe neema kustahimili mtoto wako huyu, mpe neema kustahimili anapopita kwenye mateso, unapomsafisha kwa kumwadhibu, mpe neema kustahimili, mpe neema kujua nini ambacho Bwana wewe unasema naye. Na Baba, ninaomba ukatusaidie, mbariki mtoto wako huyu katika siku njema ya Jumanne leo, na wema wako na fadhili zako Baba visimpungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.